سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله سبب دخول الجنة. قال تعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu ya leo italenga katika a'yad, al-a'yad al-musimiyah al-mustahdatha, sikukuu za kimsimu zilizozushwa. Al-a'yad al-musimiyah al-mustahdatha, sikukuu za kimsimu zilizozushwa. Kwa hakika tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja.
Au mwezi wa mfungo tatu. Tunaelekea kuukamilisha mwezi huu. Na mwezi wa mfungo tatu au mwezi wa Dhulhijja ni miongoni mwa miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia kuwa ni miongoni mwa miezi mitukufu, kama alivyosema katika Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna iddata shuhuri inda Allah ithna ashara shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, katika elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani yao au ndani ya miezi hiyo imo miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu kwa kufanya maasi na kufanya machafu, kwa sababu kwa kuwa ni miezi mitukufu, bila shaka kama vile ambavyo thawabu zinaongezeka na vile vile madhambi yanaongezeka. Ingawa hutakiwi kujidhulumu nafsi yako hata katika miezi mingine, lakini katika miezi hii akad inatolewa msisitizo zaidi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, ala inna zamana qad istadara, ala inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, ndani yake ya miaka kuna miezi minne mitukufu. As-sanatu 12 shahra, mwaka mmoja una miezi 12. Minha arba'atun hurum, ndani yake au ndani yao kuna miezi minne mitukufu. Thalathatun mutawaliyat, mitatu imefuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, na wanne ni Rajab Mudhar baina Jumada wa Sha'ban, ni mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo Dhulhijja ni miongoni mwa miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteua. Pamoja na kuwa tuko mwisho mwa mwezi huu, hatuna budi kujikumbusha yale yaliyojiri ndani ya mwezi huu, na mwezi huu utahitimishwa kwa jambo gani. Ndani ya mwezi wa Dhulhijja tulikuwa na mambo aina mbili. Tulikuwa na mema mengi tuliyofanya, lakini pia ndani yake kuna mabaya na mazushi mengi yaliyozushwa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Dhulhijja. Miongoni mwa mema tuliyofanya yaliyokuwamo ndani ya mwezi wa Dhulhijja ni tukio zima la haji ambalo limekushapita. Waliofanikiwa kuitekeleza wametekeleza, na ambao hawajafanikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawawezesha nao kwenda kutimiza ibada hii. Lakini pia tulikuwa na siku 10 za mwezi huu ambazo siku 10 zile za mwanzo zilikuwa ni siku bora, ambazo katika siku zile amali bora yoyote inayofanyika, amali njema inayofanyika, basi inakuwa na fadhila nyingi. Lakini pia ndani ya siku 10 zile kulikuwa na siku ya Arafa, siku ambayo aliyebahatika kuifunga basi amebahatika kusamehewa dhambi za mwaka uliopita na mwaka ujao. Ndani ya mwezi wa Dhulhijja tulikuwa na ibada ya kuchinja, ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliihimiza na yeye mwenyewe aliitekeleza kama alivyopokea katika Qur'ani na kutoka kwa baba yake Ibrahim. Ndani ya mwezi wa Dhulhijja tulikuwa na sikukuu, tulikuwa na Eid. Eid hii au sikukuu hii ni miongoni Mwa sikukuu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaletea Waislamu. Mwanadamu tangu awali ana sikukuu zake za kusherekea, kucheza, kufurahia. Ndio maana Waarabu wanasema Eid au sikukuu ni mkusanyiko wa kimsimu ambao watu watafurahia na kucheza cheza katika siku ile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyojua, alivyohamia Madina alikuta hali hii ipo, kama anavyosimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina walahum yawmani yal'abuna fihima. Mtume alifika Madina wakati anahama kutoka Maka. Alipofika Madina akawakuta wenyeji wa Madina wana siku mbili wanasherehekea, wanacheza humo, wanafurahi humo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni masiku bora kuliko masiku haya, sherehe bora kuliko sherehe mlizonazo, yaumul adha wa yaumul fitri. Akawa akabadilisha. Ina maana hadithi inaonyesha kwamba inaweka msingi kwamba kad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni. Ina maana ile badilisha sheria ile, taratibu zile ni Mwenyezi Mungu. Mtume yeye ni mwelekezaji wa utaratibu anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hii, baada ya siku mbili hizi, sikukuu ya aina yoyote ile itakuwa ni sikukuu isiyofaa, itakuwa ni sikukuu ya kizushi au ni sikukuu ya kishirikina. Na aliwakuta tu Madina walikuwa na siku mbili hizi, ni siku ya Nairuz na siku ya Maharajan. Hizi siku mbili hizi ni siku ambazo zilikuwa zinaenziwa katika daula Farisia, ambazo mpaka leo zile dola ambazo zinadai kuwa ni za Kiislamu, sherehe hizi bado wanaziendeleza, sherehe za Nairuz na sherehe za Maharajan katika nchi ambazo zinadai kwamba eti dola yao ni dola ya Kiislamu, kuonyesha haya ni mambo ya kishirikina, ni mambo ya ibada za moto za kila mwaka za kimsimu. Mtume akazikataa, akawaambia Mwenyezi Mungu kakubadilishieni siku bora kuliko siku hizo mbili, siku ya Adha na siku ya Fitr. Anasema mwanachuoni Safiyuddin katika kusherehesha kwake Bulughul Maram katika hadithi hii anasema huku kukataza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa aliposema qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, huku kukataza kwake dalilun ala anna ta'zima a'yad al-kuffari, dalilun ala anna ta'zima a'yad al-kuffar, ni dalili ya kwamba kuzitukuza idi za makafiri, idi ambazo haziko katika misingi ya Uislamu. Ukiachana na idi mbili hizi, idi yoyote ambayo itatukuzwa inahesabika ni katika idi ambazo si za Waislamu. Wanahyu ani shari'i sallallahu alaihi wasallam, na kukataza kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukataza kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hili la kwamba Nairuz na nyingine kuzibakisha hizi mbili, dalilun ala anna ta'dhima a'yadi al-kuffari imma makruhun au haramun, ima itakuwa ni jambo lenye kuchukiwa au ni haramu kabisa. Anaendelea kusema waqad balagha ba'dhum ila annahu kufrun au qaribun min al-kufri. Baadhi ya wanachuoni wamekwenda mbali zaidi wakasema ni ukafiri kabisa au ni jambo ambalo linakusogeza karibu na ukafiri.
Kuonyesha haya masukukuu ambayo yako nje ya misingi ya siku mbili hizi kuwa inapelekea ima kukupelekea katika jambo la kuchukiwa au kuwa ni jambo la haramu au ni jambo la ukafiri au linakusogeza karibu na ukafiri. Ndugu zangu katika imani, ndani ya Dhulhijja kuna sikukuu ambayo hizi ni zile ambazo zishapita. Kuna sikukuu inaitwa sikukuu ya Taarif. Ndani ya mwezi huu kuna miongoni mwa masikukuu yaliyoibuliwa sikukuu ya Taarif. Sikukuu ya Taarif ni ile siku ya Arafa, watu wamesimama pale. Kuna watu ambao nao wanakusanyika katika misikiti yao, ima kutoa mihadhara, kutoa tafsiri, kutoa darasa, ili mradi kuanzia baada ya asri mpaka magharib wao nao wamo katika ibada wakishirikiana na wenzao ambao wapo katika milima ya Arafa. Wengine wamekwenda mbali zaidi, bali wanasimama viwanjani katika misikiti na wao wanafanya kama wanavyofanya wale waliopo katika mlima wa Arafa. Wanafanya kama yale, kuomba dua na kuinua mikono na nini, wanasema na sisi tuko katika hija ndogo. Hiyo nayo ni sehemu ya sherehe, kwamba wameipanga kuwa ni sehemu. Jambo hilo lilifanywa katika misikiti mitukufu ukiwemo msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili watu wamesimama Arafa, watu wakalifanya hili. Si zama za mbali, Nafi' Maula Ibn Umar akaja akawakuta watu wako katika hali hiyo, akawaambia ayuhannas, inna alladhi antum alayhi bid'atun wa laysat min as-sunnah. Enye watu, haya mlionayo mnayoyafanya ni uzushi na wala si katika sunna. Inna ra'ayna unasan ma yasna'una mithla hadha, sisi tuliwaona watu hasa akiwepo Abdullah ibn Umar, akiwepo baba yake Umar, wakiwemo na masahaba wengine watukufu, tuliwaona sisi, tulikutana nao wengine hawafanyi jambo hili, hawafanyi jambo hili. Sasa nyinyi itakuwa mmepata wapi? Kisha akarudi zake ndani. Hakutosheka, akarudi tena mara ya pili. Aliingia ndani na hakutosheka, sasa mataa bado haijakolea, akarudi tena, jamani ayuhannas, inna allazi antum alayhi bid'atun, haya nyinyi mnayafanya nyinyi jamani ni bid'a, ni uzushi. Walaysat minas sunna, sio katika sunna, haimo katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tulikutana na watu hasa, tulikutana na masahaba waliomrithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuwa wakifanya haya. Nyinyi mmeyatoa wapi nyinyi? Unaweza kuona kama jambo alipo huko Afrika, bidaa za huku kule sehemu za Asia ni sunna, maanake bidaa ni nyingi mno kule. Haya yote yanafanyika kule Asia. Kuna mambo huku sikuja sipata kuyaona, lakini kule kama ni kutukuzwa shekhe kula watukuzi kule anasujudiwa kabisa, sujudi sujudi hasa. Kwa hiyo haya yote uko Asia hapo, kwa sababu amefanyika katika msikiti wa Mtume na yamefanyika katika msikiti mtukufu wa Masjidul Aqsa. Haya yamefanywa na wanachuoni wote waliakana kwamba haya ni sehemu ya bid'a, ni uzushi, kama alivyokuwa Nafi' Maula Abdullah ibn Umar. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sikukuu ambazo nazo zinatukuzwa zilizozushwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja, ingawa ni tukio lishapita, ni siku inaitwa siku ya Ghadir Khum. Siku ya Ghadir Khum. Ghadir Khum ni eneo ambalo karibu yake kuna maji, liko kati ya Maka na Madina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika hija yake ile, hija ya kuagana, hija ya muagano, alipokuwa anarudi, alipofika kwenye sehemu hii alisimama kama kawaida yake, akapumzika. Hapa akawahutubia wale aliyokuwa nao katika safari. Katika hadithi ya Zaid ibn al-Arqam anasema tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasimama katika eneo la maji ya Khumma, karibu ya maji yusamma Khumma, akatuhutubia. Kwanza kama kawaida yake akataja mukaddima wake wa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kiasi kiasi alichoweza, kisha akasema, jamani, mimi ni mmoja katika wanadamu na kila mwanadamu lazima aondoke duniani, na ninakaribia mimi kunijia mtume mjumbe wa Mola wangu. Ina maana ninakaribia malaika kuja kuchukua roho yangu, na mimi nitaliitikia hilo kwa sababu sina budi. Lakini ninakuhusieni kwa mambo mawili. Taraktu fikum thiqlain, nimekuachieni vizito viwili. Cha kwanza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akaingilia kukichambua kitabu cha Mwenyezi Mungu, ubora wake, fihi hudan wa nuru fastamsiku bihi, kama chaneni nacho msikiache, kwa sababu mkikiache itakuwa mmepotea. Wa ahla baiti, na watu wa nyumbani kwangu. Wa udhakirukum fi ahli baiti, wa udhakirukum fi llahi fi ahli baiti, wa udhakiruhum Allah fi ahli baiti, nakukumbusheni Mwenyezi Mungu, mumkumbuke Mungu juu ya watu wa nyumbani kwangu, kwa maana muwatende wema. Hadithi hii ni sahihi wala ina mashaka, ni katika riwaya ya Imam Muslim na maimamu wengine wamepokea. Hadithi haina mashaka. Na kuhutubia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo la ajabu, ana hutuba nyingi. Katika vita vya Hunain alihutubia, katika Fathu Makkah alihutubia, katika Khaibar alihutubia. Ni kawaida anapokutana na masahaba basi hawaachi vivi, anazungumza nao. Lakini hadithi nyingine aliyopokea Bara bin Azib, hadithi inayosema tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam safarini, tukafika eneo la Ghadir Khum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akasema, ya ayuha nas, enye watu, kama kawaida kuwahutubia, mimi kwenu nyinyi sina haki zaidi kuliko muumini juu ya nafsi yake. Yani anakusudia ile aya Mwenyezi Mungu anasema annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum, kwamba mtume ana haki zaidi juu ya Waislamu kuliko nafsi zao. Yani mtume atangulizwe juu ya kila jambo kuliko nafsi ya mwanadamu. Hata ikifikia mwanadamu afe kwa ajili ya mtume basi afe. Sasa akawauliza, jamani, mimi sio aula nnasi bikulli mu'min, mimi si ndio ambaye nina haki zaidi kwa kila Muislamu, kwa kila muumini? Wakasema bala ya Rasulullah, ni kweli, ndio ya bwana mtume. Asema akamshika Ali mkono akamwambia, akawaambia, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma wali man walah wa adi man adah. Kila ambaye ananiona mimi nina haki zaidi kwake, basi na Ali vile vile awe ana haki zaidi kwake. E Mwenyezi Mungu mtukufu, mpende atakayempenda na mfanye adui, mfanyie uadui yule atakayemfanyia uadui Ali. Hii ni hadithi ambayo imeletwa, lakini wataalamu wa hadithi wamecrash kusema sio hadithi sahihi. Kwanza katika sanadi zake kuna mijitu ambayo ina madhehebu ya Kishia na kuna watu ambao ni dhaifu, kwa maana hiyo imetupwa katika kapu. Kwa hiyo hadithi inayobaki ni ile mtume kweli, tukio lile lilitokea kweli katika Ghadir Khum, Tukio hilo tokea la kuhutubia, na si hapo Mtume akahutubia sehemu nyingi. Lakini swala la kwamba alimshika mkono Ali akasema man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, hii siyo sahihi, kwa sababu hadithi hazipokelewi tu, kila anakuja na maneno yake akubalike, lazima yachujwe, yaangaliwe, ndiyo na yamepita katika njia gani. Hadithi hii na tukio hili kuna watu wakalifanya kuwa ni sehemu ya sikukuu, hususan Mashia wakalifanya kuwa hii ni sehemu ya sikukuu, ni siku ya kusherehekea, kwa sababu wanasema ndiyo siku aliyotangazwa rasmi Ali kuwa khalifa wa Uislamu baada ya kuondoka Mtume. Kwa hiyo wanasherehekea hii. Na mwanzilishi wa sherehe hizi alikuwa ni kiongozi mmoja kule Baghdad, anajulikana kama Muizzu Daula Ibn Muwahhid. Mwaka 352 akaanzisha sherehe hizi, lakini yeye aliweka kwenye tarehe 8 mfungo 3, yani mwezi 8, yaumu tarwiya, yeye ndio akaweka siku ile. Ubaidiyun au Fatimiyun, wenyewe wajiita Fatimia, daula Fatimia ambayo ilikuwa makao ya zaidi yalikuwa Misri. Hawa Ubaidiyun walipokuja wakaibadilisha, wakaweka mwezi 18 mfungo 3 kuwa ndiyo siku hii ya kusherekea siku ya Ghadir Khum. Hii wakaichukua Mashia kuwa ndiyo moja ya sikukuu zao na inatukuzwa zaidi kuliko Eid al-Fitr wala Eid al-Adha. Hizi hazina nafasi juu ya siku hii ya Ghadir Khum, kwamba ndiyo siku aliyotangazwa kuwa khalifa. Lakini wote masahaba waliungana kukataa na kumnyima, kumdhulumu haki yake ya msingi ya kuwa kiongozi wa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, sikukuu hii haipo, wanachuoni wote wameikataa, kwa sababu kinachothibiti lazima kithibiti kwa dalili. Hakuna dalili hapa, bado dalili inabaki ile ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, amekwisha kubadilishieni. Na kama ya maneno ya Sheikh Safiur Rahman anavyosema kwamba maana ya kuikata siku ya Nairuz na siku ya Maharajan, maana yake ni kuthibitisha kwamba ni marufuku kuzitukuza sikukuu za makafiri, hususan Mayahudi na Manasara na Wamajusi. Kwa hiyo sikukuu hii haipo kisheria, ina maana ni katika masikukuu yaliyozushwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashakemea sana uzushi, ameshakemea sana jambo hili, na kwa sababu uzushi hatima yake ni kwenda motoni, kama vile ilivyokuwa katika hutuba yake, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Kila uzushi ni upotevu na kila upotevu mwisho wake ni kwenda motoni. Kwa hiyo swala la kuzushazusha usidhani kwamba ni jambo jepesi, kwa sababu unaiharibu dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad amekuja na ujumbe na akaacha watu akasema, laqad taraktukum fil mahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wewe unakuja unasema hapana, Muhammad kaacha baadhi ya mambo. Kuna hizi sikukuu za msingi, hizi zilikuwa zifanywe. Hao ahlul bait wenyewe si walikuwepo zama za Mtume? Huyo Ali si alikuwepo? Kwa nini akusherekea siku ile akaifanya ni siku rasmi ya kutangazwa kuwa khalifa? Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, tunakumbuka ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka Hajaweka tarehe ya Kiislamu, kuweka hii kalenda ya Kiislamu Mtume hakuweka. Yeye kaja kufikisha ujumbe, kawaacha Waislamu wenyewe wajitengenezee mambo yao. Na Abu Bakar radhiallahu anhu ndani ya miaka miwili na miezi 6 ya utawala wake hakuligusa swala hili. Lakini alipokuja Saidna Umar akashauriana na maswahaba kwamba tuwe na tarehe yetu, tuondokane na tarehe za kizamani, tarehe za matukio, amul fil, amul ramada, ulikuwa mwaka ule wa njaa, mwaka sijui wa nini, tuachane na hiyo, tuwekeni tarehe. Katika kushauriana kwao mwisho wakakubaliana waiweke tarehe ya kwanza ni ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, kwa sababu ndiyo jambo lilotukuza Uislamu na ndiyo iliyoipa nguvu Uislamu kuliko ingekuwa ni siku ya kuzaliwa, ina maana ndiyo siku waliokufa. Itakuwaje? Ni siku ya huzuni, siku ya furaha? Yote hayo waliyapitia, wakaona waweke tarehe hii, wakakubaliana ya kwamba waweke tarehe hijri ambayo inaanza mwezi mosi Muharram, ndio unaanza mwaka mpya wa Kiislamu wa tarehe hijri. Ina maana hivi sasa tuko ndani ya mwezi wa 12 mfungo tatu kwa hisabu za hijri, tuko ndani ya mwezi wa 12. Kwa hiyo tunamalizia mwaka, tunafunga mwaka, tunaanza mwaka mpya. Lakini masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao bwana Mtume kaondoka akatuachia akasema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyina min ba'di addu alaikum bin nawajid, kama teneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu baada yangu, kama teneni nao kwa magego, shike sawa sawa, msiachie. Pamoja na kwa wao ndio walioiweka ile tarehe, hawakuisherehekea. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu mwisho kabisa, usiku wa mwisho wa siku hii kuamkia mwezi wa Muharram, kuna siku ya kusherehekea eti sikukuu ya mwaka mpya wa Kiislamu. Hizi ni katika sikukuu zilizozushwa, na waanzilishi wa sikukuu hii ni wale wale Ubaidiyuna, Mashia ndio wanaanzisha hii miaka hiyo, miaka 362 Hijiria, wakaanzisha sikukuu hii kama walivyoanzisha sikukuu ya Ghadir Khum, wakaanzisha na siku hii ya kwamba unapofika mwaka mpya kuwe na sherehe, iwe ni siku rasmi ya mapumziko na mambo mengine. Siku ya mwaka mpya haipo katika Uislamu. Na tendo la kulifanya hilo ni kuwaiga Manaswara na Mayahudi ambao wana sherehe zao za kila mwaka. Kila mwaka mpya ina maana kuna sherehe zao na wana siku yao. Wakaifanya siku ya kuzaliwa waliyedai kuwa ni kiongozi wao ndiyo siku rasmi ya kuifanya iwe sikukuu. Hili liko kwa Mayahudi na Manasara, na sisi tumeambiwa tuwakhalifu Mayahudi na Manasara, tusiwe katika mambo yao, tusishiriki katika mambo yao. Mbona tunawaiga? Inatosha tu kutosheka kwamba leo ni mwaka mpya wa Kiislamu, inatosheka, isiwe kwamba ndio rasmi na kuambiana na kupeana hongera, kutumiana meseji kama wenzetu wanavyotumiana, wakaambiana aheri ya mwaka mpya sio na nini na mengineyo, na sisi nasi tuambiane hivyo, aheri ya mwaka mpya. Jambo hilo halipo katika Uislamu, ni katika sikukuu zilizozushwa na Mtume kisha hadharisha na bid'a. Kwa hiyo mwezi wa Muharram watu wanafunga mwaka na uzushi na wanauanza mwaka na uzushi. Hiyo ndio hatari iliyopo. Mwaka uliopita unafungwa kwa uzushi, lakini tunaukaribisha mwaka mpya na uzushi wa kusherehekea. Haipo hiyo sherehe. Kama ingekuwepo wale walioiweka, kwa nini wasingeisherehekea? Wewe ndio ulikuja unajua zaidi kuliko wao.
Haya ndiyo yaliyojiri ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Yako mengi, lakini haya ni baadhi ambayo yalikuwemo ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Na mwezi wa mfungo nne ndiyo una vurugu nyingi zaidi kuliko hata mwezi wa Dhulhijja. Ndio ambao ndani yake mna kila aina ya matatizo. Fitna kubwa ya umma wa Kiislamu imetokea na yametokea mambo hayo ndani ya mwezi wa Muharram. Inshallah tutakapokuwa nafasi tutaweza kulizungumzia mwezi wa Muharram na yale yaliyojiri katika mazushi na sikukuu zilizoibuliwa ndani ya mwezi huo. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqim as-salam.